Hivi karibuni tukiona tofauti kwenye posti alizokuwa akiposti mama mtoto wako Shaa. Sasa watu wakawa na tafsiri zao nao binafsi. Kwako wewe tusikie, kuna lolote ambalo haliko sawa na vipi kuhusiana na ishu za kimalezi hata wewe na mtoto wenu?
Sidhani kama tungekuwa tuko sawa tungekuwa tunazungumzia mkojo wa pili sasa hivi. Yeah, nimemaliza.
Okay.
Mkojo wa pili.
Unamaanisha?
Brother kaelewa, ndio maana akacheka.
Okay.
Kwa hiyo we mfuate pembeni atakutafsiria vizuri.
Kuhusu kuna kwa mambo ya mtoto wa pili sasa, si ndio?
Mimi nimesema tu mkojo wa pili, sijasema mtoto.
Mnaishi pamoja kama ambavyo inafahamika.
Nyumba moja, chumba kimoja, shuka moja.
Kwa ya mitandaoni wanaoyaona yasiyo na tafsiri nyingine yoyote.
Haya ya kawaida tu. Kila mtu hata wewe na shemegi yangu mnakwaruzana. Sema tofauti ni kwamba sisi tukikwaruzana yanafika mpaka kwenye social media. Lakini hata wazazi wangu mimi, wazazi wake yeye walikwaruzana, sema yalikuwa hayafiki kwenye social media. Sema sisi tukikwaruzana kidogo, kwa sababu ana access ya social media, anayafikisha huko au mimi nayafikisha huko. Lakini mwisho wa siku kumbuka haya ni mahusiano. Hatuachani.
Safi.
Una maintain vipi hiyo situation baada ya vitu kwenda kwenye mitandao ya kijamii na nini?
Ni vitu vya kawaida. Watu wanachukulia kama vile ni mara ya kwanza. Wazazi wetu ni kwamba tu vilikuwa havifiki kwenye social media, kwenye mitandao. Unaelewa? Sisi ni binadamu, we're not perfect. Sisi sio Mungu. Kukwaruzana ipo. Tofauti ni kwamba tu sasa hivi unaweza kukwaruzana na mwenzako, lakini kwa sababu ka Insta kako hapa, ka Insta story unaka posti, lakini mama yangu mwenyewe angekuwa na Insta story kipindi hicho na angekuwa hajafundwa, kwa sababu kufundwa nayo muhimu, angekuwa ameshaenda Insta story ningejua mengi, lakini mwisho wa siku siwezi kuachana naye, mimi niko naye through good times and bad times. Yule ni kama mke wangu, tuko pamoja.
Kufunga ndoa?
Si utaalikwa wewe, si superstar bwana, acha hizo rafiki yangu, hata brother hapa.
Sawa, lakini ukimya wake kwenye mziki ni kwa sababu ya malezi ya kifamilia.
Hayo ni maamuzi yake.
Ila hujawahi kumkataza.
Watu wanaposema kwamba master umembania, hatumsikii. Unajua hii ni dharau sana kuongelea hivyo kuhusu mwanamke, kwani yeye hana fikra zake yeye mwenyewe? Kwani yule ni mtoto? Mtoto wangu mimi ambaye ni mdogo naweza nikaamua kwamba huyu hapa asifanye hichi, lakini jamii inavyosema kwamba wewe unamfanya Shaa Sarah Kaisi asifanye hivi, hiyo ni dharau kubwa sana. Kwani yule ni mtoto? Alafu kwamba mimi nimemkalia juu namfanya kama mimi ninavyotaka, hiyo ni dharau sana. Hayo ni maamuzi yake yeye. Ndio maana mimi nasemaga mkipata nafasi naomba mumhoji yeye, ataongelea hayo. Lakini yule sio mtoto. Yule sio mtoto. Sio wa kumkalia juu yule.
Ila ushawahi kumkataza kuhusu labda mkikorofishana usiende mtandaoni mmalize kwanza.
Sasa ningekuwa namkalia juu angefanya yale. Ana uhuru huo kwamba tukikwaruzana kidogo anapandisha. Lakini watu wasiseme kwamba eti hapana, hapana. Yule namheshimu sana, ni mzazi mwenzangu, ni mtu mzima mwenzangu, ni mpenzi wangu, ni rafiki yangu, ana maamuzi yake kama mtu mzima mwenzangu. Naomba mumuite yeye, ataongelea kuhusu ishu zake za mziki. Lakini yale mambo ya kusema kwamba mwanamke yuko chini yako, yeye anakusikiliza wewe, hiyo ni dharau kubwa sana. Watu wasifanye hivyo.
Master, kwanza hongereni kwa msimu wa 13.
Asante sana.
Ni wa mabadiliko, mmeongeza majaji wengine ambao watakuwa ni guest ambao ni wasanii. Kwa nini mliona wasanii wa Bongo Flava wanaweza wakafaa kwenye kiti hichi?
Hii ni platform kama platform yote nyingine. Na hizi ni zana za social media, au sio? Content lazima ibadilike ili wanaotutazama au wanaotusikiliza waone kwamba it's not the same kila mwaka, au sio? Lakini bado tunajitahidi kutafuta vipaji, but we're just changing the format kidogo ili angalau isiwe the same. Unajua tena, ikiwa kifo cha mende kila siku. Samani, nimesahau entertainment show.
Na kwa maana hiyo tumesikia mnaenda mikoani pia, na mnaenda kama concert, yani kama event fulani hivi.
Tunaenda mikoani na hawa ambao walikuwa stars. Umeelewa? Nikisema all stars ni kwamba top 10, sana sana top 20. Umeelewa? Kwa hiyo tunawapa nafasi hawa ambao walikuwa wameshafika top 10, top 20 ili waweze kujitangaza. Hawa ni watu ambao tayari wana uzoefu na platform kama hii, so walishapita na tayari wana nyimbo zao, tayari wana video zao. Kwa hiyo tunataka watumie platform kujitangaza zaidi.
Hata kama walibaniwa au walikuwa hawana hela ya kufanya promo, this is their chance kujipromote zaidi.
Ikitokea kama kuna mmoja wapo aliendelea na shughuli zake au tayari mmeshakusanya wote mmewapata, labda mwingine alisema ah, mimi nimekosa BSS na achana muziki naendelea na mambo mengine, mmewezaje kuwapata wote au mtawezaje kuwapata wote?
Tunauliza. Kuna wale ambao wameshaendelea na shughuli nyingine, lakini wale ambao bado wanadhana ya kuendelea na soko la mziki, tumewaambia kwamba this is a platform ambayo mnaweza mkaitumia kwa ajili ya kujiendeleza. Unajua ukiitumia vizuri kama Peter Msechu. Peter Msechu hajawahi kushinda BSS, lakini alivyo utafikia alishawahi kushinda. Umeelewa? Kwa hiyo lazima personality yako na wewe mwenyewe ulivyokuwa mbishi, wewe unaweza kutumia platform kwa ajili ya kujiendeleza zaidi. So that's what we're trying to do, kwamba sikiliza, hamkushinda, lakini kama mtaweza kuitumia platform vizuri, sio kwamba sisi ndo eti tunakulisha. Wanakuwa na wazungu wanasema spoon feed you. Use the platform, umeelewa? Ili utoboe. Lakini kama huwezi kuitumia vizuri, that's your own business.
Madam, kwanza hongereni kwa Nyota Kama Zote ya mwaka huu.
Asante, asante.
Ni msimu mpya, msimu wa 13, imekuwa na mabadiliko tofauti na ambayo imeshapita. Una lipi la kuwaeleza watazamaji na wapenzi wa Bongo Star Search?
Nalotaka kuwaeleza ni kwamba wanunue wa top up visimbusi vyao ving'amuzi ili waweze kuangalia, kwa sababu nikisema nielezee hapa sio rahisi wakaelewa. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba kama ilikuwa imeisha nani yake au kama huna kingamuzi cha Star Times kakitafute, maana hii sio ya kukosa. Sababu sitaki kuongea sana kwa sababu ni TV show, ni visuals, you need to watch. Yeah.
Nafasi kwa wale ambao wana, kwa sababu safari tumesikia ni ya nyota zaidi, yani wale ambao walishapitaga kwenye BSS zilizopita. Kwa wale ambao ni wapya kabisa, mnawafikiria kwenye namna gani?
Tunafikiriaga kila siku. This time around tumebadilisha, tunataka kufikiria hawa ambao ni wako ni wakali na hawajapata nafasi kubwa zaidi kuendeleza ukali wao. Kwa hiyo it's reality show, it happens, inatokea.
Na baadhi ya wasanii wamekuja kama majaji, wao watakuwa wanashiriki vipi? Tumeona Nandy, Jux, Rayvanny.
Wewe mwenyewe umeshasema kama majaji.
Yaani ina maana nyinyi nafasi zenu zitakuwa zipo sasa, Madam Rita, Master J.
Zipo. Nafasi zipo na hao ni majudges ambao tunashirikiana nao. Mimi nakwambiaje, inabidi ukae mbele ya TV uangalie.
Okay. Na hiyo
Yes, tupo, wapo na sisi. Tuko pamoja, tunashirikiana na mastaa. Ndio maana washiriki ni mastaa, majaji ni mastaa, mama yako star, baba yangu star. Yaani kila mtu pale ni star.
okay, ni nyota kama zote.
Ndio maana
Na mikoani mmesema mtaenda, itakuwa mnaenda kwa staili ipi?
tutakuwa tunaenda this time around, tunawapeleka washiriki sasa kama vile concert, yani kama BSS Festival. This time around tunawapeleka washiriki, tutakuwa by the time tunaenda mikoani watakuwa wana video zao, wana nyimbo zao, wameshapata airplay. Unlike tunaenda kuchukua watu ambao tunawapeleka sasa mastaa mikoani, tunafanya concerts na hawa majaji ambao tuko nao ambao ni mastaa wakubwa. Kwa hiyo tuta kama ka BSS Festival fulani hivi.
Tunaona serikali ina support BS na Baraza la Sanaa la Taifa limeahidi kuwaunga mkono kwa shilingi milioni 5. Kwenye hilo una lipi la kukazia?
Nawashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.